Na pia masaila ayu alikhwan kwamba almuslim daiman fi hayatihi dha namudhaj. Muislamu daiman katika maisha yake ni mtu mwenye barnamij, mtu ambaye kwamba ako na barnamij. Na huna faida jamila ayu alahbab, ambayo kwamba ni faida. Swali aliulizwa Sheikh Yahya An-Najmi, Sheikh Yahya An-Najmi rahimahullah ta'ala. Kwa hivyo tukija katika baramij almuslim fi hayati al-yawmiyya tunakutana na swali kama vile hili. Yasema ma hiya an-namudhaj alladhi yattakhidhuhu almuslimu fi hayati al-yawmiyya. Sheikh Yahya An-Najmi, Yahya Ahmad ibn Yahya An-Najmi rahimahullah ta'ala, aliulizwa ni ipi namudhaj, yani ni ipi ratiba ambayo anatakikana Muislamu kuishika katika maisha yake ya kila siku. Kila siku yani uwe na ratiba ambayo kwamba unaenda nayo ama desturi ambayo kwamba uko nayo katika maisha yako ya kila siku. Jawabu la Sheikh Al-Fadil rahimahullah ta'ala, faajaba min fadilatihi qal an yaftatiha hayatahu al-yawmiyya bita'atihi bitaa wa yaqtimuha bitaa, ni afungue maisha yake ya kila siku kwa taa, make kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yahris ala an yakuna fima baina dhalika mali'an bit-ta'at mutaasiyan bin nabiy al-karim sallallahu alayhi wasallam. Lakini vile vile afanye hirsi, apupie juu ya kuwa yani kwamba awe fima baina dhalika mali'an bit-ta'at, baina ya siku hiyo, yani baina ya usubuhi na jioni, iwe ni mali'an bit-ta'at, siku yake iwe imejaza ta'at, mutaasiyan bin nabii al-karim, hali ya kumwegeza Mtume salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Fa in amkana an yastayqidha qabla al-fajr, asema Sheikh, fa in amkana an yastayqidha qabla al-fajr, kama itawezekana mtu huyu kurauka kabla al-fajr, ay fi waqti as-sahar, yani anamaanisha wakati wa daku litahajjud, kwa ajili ya tahajjud. Maana mtu kama vile huyu sasa ikiwa ataweza kuamka kabla ya salatu al-fajr, nyuma kidogo aamke, lengo la kuamka mapema hiyo ni kwa ajili ya tahajjud, kufanya tahajjud kama Allah subhanahu wa ta'ala anavyosema, wa min al-layl fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Sasa mtu asimame usiku kwa ajili ya tahajjud, swala zile za kujitolea usiku, muomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kama utaweza kufanya hivyo itakuwa ni aula. Wa illa falyakun ala al-aqall mimman yusalli al-fajr fi jamaa, kama hataweza hivyo kurauka kwa ajili ya salat at-tahajjud, basi awe ni miongoni mwa wale ambao kwamba wanasali salatul fajr jamaa, maana awaye msikitini kwa ajili ya salatul fajr. Na sitajua man salla al-fajr fahuwa fi dhimmati llah. Akhbirni ayuha al-ahibba idha kana hadha as-sala jamaa, vipi sala hii ikiwa ni jamaa? Kama Mtume صلى الله عليه وسلم atuambia, athqalu salati ala almunafiqin salatu al-isha'i wa salatu al-fajr. Sala ngumu zaidi kwa wanafiki ni salatu al-fajr, salatu al-isha na salatu al-fajr. Mtume salawatu rabbi wa salamuhu alayhi atuambia, walau ya'lamuna ma fihima la atawhuma walau habwan, lau kama wanatambua yale yaliyoko baina ya hiyo sala, katika sala hizo salatu al-fajr na salatu al-isha, la atawhuma walau habwan, wangekujia ile sala hata kama ni kwa kutambaa, wajiburuza waje tu kwa ajili ya sala, kwa sababu kuna fadhila nyingi zinazopatikana ndani ya sala. Kwa hiyo sasa hiyo salatul fajri ala alaqali uiswali kwa jamaa. Asema thumma yati bilwirdi min alquran wa min as-sunnah. Asema baada sala yati bil adhkar, na baada sala yake basi afanye adhkar alwarida fi adbari salawat baada sala, ataleta adhkari zilizopokelewa baada ya sala za kusoma baada ya sala. Thumma yati bilwirdi min alquran wa min as-sunnah, kisha anakuja na zile yani le nyiradi ambazo kwamba ziko katika Qur'ani na Sunna. Thumma yaqra hizbuhu al-yawmi min al-Qur'an al-Karim, kisha yasoma hizbu yake ya siku kila siku, yani atasoma ile sehemu yake ya Qur'an ya kila siku ambayo kwamba anasoma, kama ni yosoma karatasi 5, kama ni karatasi 2, kama ni karatasi 7, basi na ala kulli hala isome. Anasema idha lam yakun qad qara'ahu fi tahajjud, kama atakuwa hajaisoma ile wirdi yake katika tahajjud, walau kana qalilan, hata kama itakuwa ni ndogo. Thumma baada an yasta'idda yatawajjah ila amalihi al-yawmi, kisha baada ya kujiandaa ataenda zake katika amali yake, katika kazi zake za kila siku, sawa kana wadhifa au amalan hurran, sawa sawa ikawa anaenda katika wadhifa, maana ana wadhifa fulani, ama ni kiongozi ama ni nani, ama yuenda kufanya amal zake hur, amali binafsi, private kazi zake, mustashiran azamata Allah biqalbi, hali ya kuwa anahudhurisha ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala katika moyo wake, wa dhikrihi bilisanihi, na kumtaja kwake Allah subhanahu wa ta'ala kwa ulimi wake, wa muraqabatihi bidhamirihi, na vile vile atamchunga kwa moyo wake, maanake afanye muraqaba, muraqabatullah subhanahu wa ta'ala bidhamiri. Fala yuqaddimu ala amalin hatta ya'lama hukma Allah fihi, asiende kufanya kazi yoyote mpaka ajue hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kazi hiyo, ni halali ama haram. Fa in kana sawaban taqaddam, kama itakuwa ni jambo la sawab, itakuwa ni jambo linalofaa, ni jambo ambalo kwamba ni kupata, basi ataendelea, na kama ni makosa basi ataacha. Wa in kana khata'an tarak, wa in jahala tawaqqaf hatta yas'al, kama atakuwa hafahamu basi atauliza mpaka ajuzwe na kuelezwa. Maanake kama jambo ulijui ni halali ama haram, unauliza anapo kwamba unafahamu, kama Allah subhanahu wa ta'ala atuambia katika sura An-Nahl, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Wa mata hanat as-salah wa sami'a al-adhan faza'a ilayha muaddiyan laha min as-sunan ar-rawatib wal adhkar, faza'a ilayha muaddiyan laha min as-sunan ar-rawatib wal adhkar. Na pindipo ataposikia, yani itapofika sala na akasikia adhana, basi afanye upesi kwa ajili ya kwenda kutekeleza yani ile swala, muaddiyan laha, kwa kuitekeleza swala hiyo kwa kufanya sunan na vile vile rawatib, pamoja na sunan na ratiba, wal adhkar, pamoja na adhkari pia. Wa ba'da al-maghrib, na ba'da maghrib yaqra'u al-wird al-yawmi alladhi qara'ahu ba'da al-fajr, الورد اليوم الذي يقرأه بعد الفجر. بعد ya salatu al-maghrib pia atasoma zile adhkari zake ambazo kwamba alizisoma kabla baada al-fajr. فإذا صلى العشاء عاد إلى بيته وتهيأ للنوم على ذكر الله. Na atapomaliza yani sala isha, basi yarudi nyumbani kwake kwa ajili ya kwenda kujiandaa na adhkari zake, kwa ajili ya kwenda kujiandaa na kupumzika, kama Allah subhanahu wa ta'ala atuambia, waja'alna nawmakum subatan, yani rahatan liabdanikum, tumejalia usingizi kuwa ni subat, yani usingizi usiku lail. Allah subhanahu wa ta'ala kaifanya hivyo ili watu wapumzike, wapumzishe nyoyo zao, wapumzishe roho zao, wapumzishe miili yao pia. Watu wanafanya harakati zao mchana, wanachoka, usiku waenda kupumzika na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Asema wa hakadha yanbaghi an yaqdi almuslim hayatahu alyawmiyya, na hivi ndivyo ambavyo kwamba yatakikana yani muslim yaqdi almuslim hayatahu alyawmiyya, aupitishie muislamu uhai wake wa kila siku kwa namna hii, mutaasiyan bin nabii sallallahu alaihi wasallam, hali ya kumwegeza na kumfuata mtume sallallahu alayhi wasallam. Yani maneno kama vile haya ya Sheikh Yahya Ahmad ibn Yahya An-Najmi yanapatikana katika kitabu Al-Fath Rabbul Wadud fi al-Fatawa ar-Rasail war-Rudud للعلامة أحمد بن يحيى النجمي رحمه الله تعالى. وجزاكم الله خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.